Okay, andika hii hapa. Hakuna kitu mwanamke anachukia kama mwanaume ambaye anampenda. Najua hii ni tofauti sana na ambavyo umekuwa ukifundishwa kwamba ni lazima umuonyeshe unampenda, ni lazima umjali, lazima umhudumie, si ndio? Ndo movie zinavyowafundisha au makocha wenu fake wanavyowafundisha kwamba lazima uonyeshe hisia kwa mwanamke ndivyo atakavyokupenda, si ndivyo? Lakini hii ni actually ni very opposite. Wanawake si waaminifu kwa mantiki au logic. Actually wanawake ni waaminifu kwa hisia zao. Kwa utakavyomfanya ajisikie kwa wakati huo ndivyo na yeye ndivyo mwanamke naye atakavyo respond au ndivyo atakavyojibu. Kwa mfano kama ukimfurahisha, ukamtoa out, ukamnunulia mazawadi, atarespond kwa kusema nakupenda, natamani kuwa na wewe milele. Lakini ukimboa, ukamkera ndani ya dakika sekunde 10, 15, akakutana na jamaa ambaye anawajua wanawake vizuri, ataondoka, atakuacha. Kwa wanawake actually wao waga ni watumwa wa hisia zao na si watumwa wa mantiki kama sisi tunavyofikiri. Sasa kwenye hii video nataka nikakupe sababu za kwa nini wanawake si wasaliti au actually si waongo na waga wanasikiliza zaidi hisia zao kuliko ambavyo wanasikiliza mantiki au logic kama si wanaume ambavyo tunadhani. Na hii itaenda kinyume sana na ambavyo umekuwa ukifundishwa. Umekuwa ukifundishwa kwamba ni lazima ujitolee, ni lazima uwe provider, lazima umpe ambacho anakitaka, lazima umsikilize, lazima umtumie message asubuhi ili kumuonyesha ni namna gani unavyompenda. Umekuwa ukifanya hivyo, si ndio? Umekuwa ukimhudumia, ukimtumia hela, ukimjali, ukimtumia message, "Good morning babe, natumaini siku yako itakuwa njema, bla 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 bla." Lakini mwisho wa siku umeishia kuachwa na unajiuliza kwa nini, mbona hai make sense? Nikiangalia movie nikikumbuka ule jamaa alifanya hivi na hivi na hivi afu akafanikiwa, mbona mimi nakuwa opposite? Kwa hii ndo video sasa ya kukutoa out of misery. Hii ndo video ya kufundisha ni kwa nini wanawake huwa hawajali namna ambavyo unawajali, actually wanajali namna ambavyo unawafanya wajisikie. Okay, sasa twende tukafumbue fumbo. Wanaume wengi tumefundishwa kwamba ukielezea hisia zako kwa mwanamke, ukamuonyesha jinsi gani unampenda, si ndio? Kwa kununulia zawadi, kwa kumfanyia kile ambacho anakuambia anatamani. Kama anakuambia, "Oh, sina kodi" au "Natamani iPhone", ukimnunulia iPhone, ukamtoa out, si ndio? Ukafanya vile vyote ambavyo mwanaume anapaswa kufanya, basi mwisho wa siku mwanamke atakubali kuwa na wewe na atakubali kulala na wewe, afu atakuwa mpenzi wako, si ndivyo? Hivyo ndivyo tumefundishwa, na hiyo kwenye ina make sense, yani kwa sababu ina mantiki, ina logic. Umemtoa dem out, umemnunulia zawadi, umemwambia jinsi unavyompenda, umeandika message ndefu ukijieleza kwake kwamba nakupenda kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Ukitumia logic, ukiamini kwamba kwa vile nikitumia logic nikimuonyesha ni namna gani ninavyompenda, sasa ataona jinsi ninavyompenda, alafu atanikubali kuwa na mimi, si ndivyo? Lakini this is completely opposite, si ndio? Wanawake wao wana operate kwa tofauti sana na sisi ambavyo tuna operate. Actually wanawake wao wanasikiliza zaidi hisia zao. Sasa logic au mantiki na hisia ni vitu viwili tofauti, si ndivyo? Mantiki tunaitumia sana wanaume, nakwambia, "Ah, mshikaji wangu, kesho nina party saa 7:30 mchana, kwa usisahau kufika," si ndio? Kwa sababu unaona nijibu ndio, hamna shida bro, ikifika hiyo saa 7 mimi nitakuwepo pale, kwa sababu ulishasema. Kwa ni logically kwa mwanaume, kwa sisi wanaume it is logical au ina mantiki zaidi wewe kufika kwa ule muda ambao tayari ulishasema utafika. Lakini kwa mwanamke ni completely opposite. Anaweza akakubali kabisa atafika saa 7 na akakuhakikishia kwamba atakuwepo, lakini kafika hiyo saa 7 au probably lisaa moja kabla ya hiyo saa 7, alafu ikatokea labda hajisikii, hii ni point kwamba ikatokea ha feel like kufika kwenye hiyo harusi, atakutumia message kabisa au atakaa kimya, hata kuambia, "Oh, sitakuja" wala nini. No, no, atakaa kimya. Kwa sababu gani? Wanawake actually hawako loyal. Wanawake si waaminifu kwenye mantiki, hawajali kuhusu logic, wanajali zaidi kuhusu jinsi wao wanavyojisikia. Kwa namna nyingine ni kwamba wanawake ni kama watoto wadogo. Watoto wadogo na wanawake waga wanafanya vile wanavyojisikia. Mtoto akijisikia kutoka nje na kwenda kucheza mpaka saa 8 za usiku atafanya hivyo kwa sababu ame feel like.
Even though hai make sense mtoto mdogo kutoka na kwenda kucheza mpaka saa 8 za usiku, lakini ni kama wanawake, yani it doesn't make sense, hai make logic, haina mantiki, lakini yeye atafanya anyways. Sasa aina ya wanaume ambao wanawake wanaipenda, wanawapenda ni wale wanaume ambao wanajua ni namna gani ya kucheza na hisia zao, wanaume ambao wanajua ni namna gani ya kutrigger, kuchochea zile hisia sahihi ambazo mwanamke anataka kufeel kwa wakati. Kwa kama unataka mwanamke afanye jinsi ambavyo unataka, ni jukumu lako kama mwanaume, sio kwa kutumia logic au mantiki. Hapana, ni jukumu lako kwa kutumia akili zako kutrigger au kuchochea hisia ambazo unataka huyo mwanamke awepo. Kwa kama unataka kufanya naye mapenzi, inabidi utrigger, uchochee zile hisia za kimapenzi kwa huyo mwanamke ili yeye a feel like, ahisi, atamani kufanya mapenzi na wewe, lakini sio wewe kumwelezea ni namna gani ambavyo ubu wako ni mkubwa, yani wadada wanapendaga. Ukimwelezea hivyo anajisikia ah, em nyamaza bana, lakini ukimtrigger the right emotions ana respond accordingly, si ndivyo? Sasa kwa kuwa umeshajua wanawake wana respond zaidi kuliko kwenye hisia zaidi kuliko logic. Sasa ndo uta understand na ni kwa nini namna ambavyo ulikuwa ukijitoa kwake ukijaribu kumwonyesha ilikuwa haifanyi kazi, ni kwa sababu ulikuwa hau trigger the right emotions. Mwanamke anataka a feel a range of emotions. Mwanamke hapendi hisia moja tu. Kwa hiyo ukimuhakikishia kwamba unampenda tu, hajisikii vizuri, hajisikii ule mchecheto, hatamani kuwa na wewe kwa sababu tayari ana uhakika unampenda, ana uhakika wewe ni wake. Aina ya wanaume ambao wanawake wanataka ni wale wanaume ambao hana uhakika kama anampenda, yani hana uhakika kama huyo jamaa anampenda actually, kwa sababu mbona matendo yake ni tofauti na namna anavyo act, lakini anajua sana kucheza na hisia zake. Mwanamke anampenda zaidi yule mwanaume ambaye alikuwa anamfanya ahisi hisia zote, ahisi hasira, ahisi chuki, ahisi kupendwa, ahisi kuwa taken care of. Yani ule mwanaume ambaye alikuwa na uwezo wa kutrigger hisia zake zote ndio mwanamume ambaye yule mwanamke alikubali kuwa naye. You understand? Nataka nikurudishe back kwenye Bible. Kuna very peculiar story pale mwanzoni kwenye bustani ya Eden, shetani alivyotaka kumfikia Adamu hakuanza kwenda kuzungumza na Adamu. Kwa nini hakuzungumza na Adamu? Hakuzungumza na Adamu kwa sababu Adamu anatumia mantiki, Adamu anatumia logic. Kwa ilikuwa ni rahisi zaidi kwa Adamu kusema no, siwezi nikala hili tunda kwa sababu nimekatazwa. Hiyo ni logic, si ndivyo? Shetani ilikuwa ni rahisi zaidi yeye kumpata Adamu kwa kupitia Hawa, kwa sababu Hawa ni mwanamke. Kwa shetani alimtongoza Hawa, alimuonyesha kwamba alitrigger the right emotions. Hawa alitamani zaidi kula ile tunda ili aone awe Mungu atakuwaje, si ndivyo? Alivyokula akaenda akampelekea tena na Adamu, kwa vile Adamu udhaifu wake ni mwanamke, mwanaume waga udhaifu wake ni mwanamke, ikawa ni rahisi zaidi yeye kumsikiliza Hawa, lakini angekuja shetani peke yake ilikuwa ni ngumu yeye kwa Adamu kusikiliza shetani, kwa sababu Adamu angetumia logic akasema no, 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 sikupaswa kufanya hivi, si ndivyo? Sasa mwanamke anapenda fantasy, mwanamke anapenda mwanaume ambaye haeleweki, mwanaume ambaye haonyeshi kumpenda zaidi, ile inamtrigger zaidi yeye kufight. Wanawake wanapenda kufight kwa ajili ya mwanaume ambaye wanamtaka. Wanawake wanapenda kufight kwa ajili ya aina ya mwanaume ambaye anamtaka. Kwa mpe challenge huyo mwanamke, usimhakikishie, usimuonyeshe kwa kutumia logic au fedha zako kwamba unampenda. Jifunze kutrigger the right kind of emotions, na hiyo ukitrigger the right kind of emotion ndivyo unavyopata ile the right response.